Ni uchumi wao. Kama katika nchi uchumi unakuwa, na vile vile maisha ya watu yanaboreka kidogo kidogo, na unapozidi kukua zaidi, maisha yanaendelea kuwa bora zaidi. Sasa lakini Rais Mkapa alichukua kijiti kutoka kwa Mzee Ali Hassan Mwinyi wakati uchumi ulikuwa unakuwa kwa 4%. Yeye akatuongoza mpaka mwaka 2005 ikawa Tanzania imefikia ukuaji wa uchumi wa 7%. Ni kiwango cha kupigiwa mfano. Sasa Rais Kikwete alirithi uchumi unaokuwa kwa 7%. Sasa hivi miaka 10 baadaye, kwa taarifa za serikali yenyewe na zimeandikwa katika vyombo vya habari, sasa uchumi unakuwa kwa kidogo chini ya 7%. Narudia, hivi sasa ukuaji wa uchumi wetu uko unakaribia karibia 7% ukuaji. Maana yake nini? Maana yake kwa miaka 10 hii tumekuwa tumeganda. Waingereza wanaita stagnation. Sasa unaweza ukasema ni ukuaji mzuri, lakini kama umekaa pale pale kwa miaka 7, miaka 10 imekwenda bure. Watu wangapi wamezaliwa katika kipindi cha miaka 10? Kwa hiyo midomo imeongezeka inayohitaji chakula, miguu inayohitaji viatu imeongezeka, lakini uchumi umebaki pale pale. Sasa nasema kama hivyo ndivyo CCM imepungukiwa pumzi. Hivyo tunahitaji mabadiliko, ipatikane timu nyingine ya Watanzania hawa hawa, na timu hiyo ipo ya kukabidhiwa dola, wachochee mabadiliko ili tupambane na umaskini. Wataalamu wa dunia wanasema lazima uchumi ukue kwa zaidi ya 10%. Zaidi ya asilimia ngapi? 10. CCM miaka 10 wamebaki 7%. Sasa wanataka Tuwape miaka mingine mingapi? Kwa hiyo nasema wako watu katika Tanzania hii ambao wanaweza kutupeleka mbele, sio 10% tu, hata zaidi.
Lazima niende kwenye
Na hao wanahitaji kiongozi, na kiongozi huyo yupo. Kiongozi huyo nyinyi mnamjua ni nani? Nani? Semeni tena. Sasa nasema ndio maana mimi nipo hapa. Na nilikuwepo siku ile ambapo ndugu Lowassa alitangaza nia, nilikuwa naye sambamba, kwa sababu mimi naamini anazo sifa za kutuondoa hapa, na lazima nikwambieni, mtu hawezi kufanya miujiza ya kutuondoa hapa kama hana watu. Na ndio maana nilisema pale, ndugu Lowassa ana sifa ya kwanza kubwa ya siasa za kidemokrasia
Askari ni wengi wanaogopa nchi imesharudi pande
ni je, ana watu nyuma yake? Na baba wa taifa alitufundisha, alituambia mnapotafuta kiongozi wa nchi msikae tu kwenye vikao vyenu huko mkajificha mkafanya maamuzi. Hapana, sikilizeni watu wanasema nini. Hayo ni maoni ya baba wa taifa na ndiyo maoni yangu, na niliwaambia. Sasa nasema huu ni ushahidi kwamba ana watu nyuma yake. Sasa iliyobaki tuwe wastaarabu tu, tuwe wastaarabu. Mwalimu alisema katika mazingira ya vyama vingi tupingane bila ya kupigana. Ndio demokrasia ya vyama vingi. Waamuzi ni wananchi. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda tarehe 25 kufanya maamuzi, na watakaofanya maamuzi ni wananchi wa Tanzania. Hakuna aliye zaidi ya wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye nchi. Sasa twendeni tarehe 25, watu watuamulie nani anakubaliwa, nani anatakiwa na wananchi wa Tanzania. People! Lakini nasema Uchaguzi ni kura,
Mtu mwenye akili hawezi sahau kitu kama hicho.
sio maneno. Mazungumzo ya hapa uwanjani hayatupatii rais, kura zitatupatia rais. Kwa hiyo tudhamirie tarehe 25 Oktoba 2015 twende kwenye vituo vya uchaguzi. Kazi yetu ni moja tu, msikubali kubabaishwa na mtu. Kazi moja tu. Kazi yenyewe ni ifuatayo. Kila mmoja wenu ukifika pale unachukua, unaweka Lowassa. Namalizia.
Simtingishe uso.
Nawaomba sana rafiki zangu waliomo CCM, nimekuwa nao wengine tangu wakati wa kupigania uhuru,
Na babu yangu anayekutana na huyu ndio ongeza akazungumza.
wasibabaike. Uamuzi wa kumchagua yupi anafaa kuwa rais wa Tanzania unao wewe. Na nyinyi ndugu zangu nilioacha CCM, sikuwaacha kwa sababu nawachukieni hata kidogo. Nawapenda. Mimi nawapenda Watanzania wote. Nimewaacha kwa sababu siwezi kukubaliana na uongozi unaovunja katiba ya chama, unaovunja taratibu za chama, uongozi unaowadhalilisha wagombea wa urais wa chama chao, na wanaendelea tu kana kwamba haijatokea jambo. Sasa nasema kila mmoja wetu wa Tanzania, kila mmoja na haki ya kumchagua rais.
Acha kuzingua nayo.
Pale kwenye kituo pale utakuwa peke yako. Utakuwaje? Peke yako. Usiharibu kura yako. Kama ulimpenda Lowassa na bado unampenda, hata wewe ukichukua unaweka Lowassa. Nawashukuruni sana, mmenitia moyo sana. Nawatakieni Nawatakieni mafanikio katika harakati zenu za kuleta mabadiliko. Mabadiliko! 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 People power! Asanteni sana.
Haya, huyo ndio Ngombani Mwitu alikuwa akitoa hotuba yake. Nikiripoti kwenye website ya DJ Matata, mimi ni DJ Matata mwenye flavor ndani ya Arusha.
Leo katika